Mungu
Lazima niende sasa.
Wewe ni nani?
Kuna vitu duniani havihitaji kuonekana ili ujue vipo, na kuna sauti hazitoki kwa walio hai. Hii ni simulizi ya kijana mmoja aliyeokota simu bila kujua kwamba mmiliki wake alikuwa tayari amekufa. Kabla sijaanza simulizi yetu, naomba nisaidie kitu kidogo tu, kugusa sehemu iliyoandikwa subscribe kama bado hujagusa hapo. Ila kama tayari ulishagusa, basi usiguse tena. Asante kwa kunielewa. Aya, tuanze sasa simulizi yetu. Jina lake aliitwa Baraka, kijana wa kawaida tu. Maisha yake yalikuwa ya kujitafuta kila siku hapa mjini. Hakukuwa na kitu cha ajabu sana kwenye maisha yake mpaka siku ile ya mvua. Ilikuwa jioni tulivu, mvua ndogo ndogo ikidondoka, barabara ikiwa na matope. Baraka alikuwa anatoka kazini, akachagua njia ya mkato kama kawaida yake. Alipokuwa anatembea, ghafla aliona kitu kikiangaza kidogo kwenye tope pembeni ya njia. Alisimama, akainama, akachukua kile kitu. Ilikuwa simu. Simu nzuri, ya kisasa, lakini pembezoni ilikuwa imechakaa kama ilivyogonga chini kwa nguvu. Aliizungusha mkononi, akaangalia huku na kule kama kuna mtu anaweza kuwa ameipoteza. Hakukuwa na mtu. Hakukuwa na dalili yoyote. Alijiuliza kwa sauti ya chini, ni nani anaacha simu kama hii? Hakupata jibu. Akaifuta kidogo kwa shati lake, kisha akaweka mfukoni. Hakujua kuwa hapo ndipo maisha yake yalipoanza kubadilika. Alipofika nyumbani, jambo la kwanza alilofanya ilikuwa kuwasha ile simu. Alitarajia kuona picha, majina ya watu au hata ujumbe. Lakini kilichomkuta kilimshangaza. Hakukuwa na contact hata moja. Hakukuwa na picha hata moja. Hakukuwa na history ya chochote. Ilikuwa kama simu iliyofutwa kila kitu kabisa. Lakini kulikuwa na kitu kimoja tu kilichobaki. Rekoda. Ndani yake kulikuwa na faili moja tu la sauti. Baraka alijaribu kulifungua. Akabonyeza mara kadhaa. Lakini halikufunguka. Lilikuwa kama limegoma kabisa. Alijaribu tena, lakini hakuna kilichotokea. Alichoka, akasema labda limeharibika. Akaamua kupuuza. Akaweka laini yake ndani ya ile simu, akaanza kuitumia kama simu yake mpya. Usiku ulipoingia, Baraka alilala kama kawaida. Lakini usingizi wake haukudumu. Saa 6 kamili usiku, simu ikaita. Alishtuka kidogo. Alinyanyua. Namba iliyokuwa inapiga haikuwa na jina. Ilikuwa imeandikwa tu unknown. Alisita kwa sekunde chache, kisha akapokea. Halo? Hakuna aliyejibu. Kulikuwa na kimya kizito sana upande wa pili. Baraka alikunja uso, akasikiliza kwa makini. Kisha kwa mbali sana akasikia sauti ya chini, nzito, kama inatoka mbali sana. Hiyo ni simu yangu. Baraka alishtuka, akakaa kitandani. Ni wewe nani? Hakuna jibu. Simu ikakatika. Alibaki anaitazama ile simu kwa muda, kisha akatikisa kichwa. Watu wana utani wa kijinga, alijisemea. Akaweka simu pembeni na kujaribu kulala tena. Lakini usiku huo usingizi haukuwa mzuri tena. Siku iliyofuata alipokuwa anaendelea na shughuli zake, simu ilipiga tena. Ile ile namba, unknown. Safari hii aliiangalia kwa muda. Hakutaka kupokea, lakini ilipiga tena na tena na tena. Hatimaye akapokea kwa hasira. Wewe nani? Acha kunisumbua. Kulikuwa na kimya kwa sekunde chache. Kisha ile ile sauti ikarudi. Rudisha simu yangu. Baraka alicheka kwa dharau. Simu yako nimeiokota barabarani. Kama ni yako, njoo uichukue. Kimya kidogo kilifuata. Halafu sauti ikasema pole pole sana. Huwezi kuikimbia. Simu ikakatika. Safari hii Baraka hakutabasamu. Kulikuwa na kitu ndani ya sauti ile kilichomfanya ahisi vibaya. Lakini bado alijaribu kujipa moyo kuwa ni mtu anatania tu. Lakini kuanzia siku hiyo mambo yakaanza kubadilika. Simu ilikuwa inapiga usiku tu, kila siku, namba ile ile, sauti ile ile.
Lakini sasa maneno yalikuwa yanabadilika. Upo wapi sasa? Na kufuata. Hiyo ni yangu. Baraka akaanza kuogopa. Akaamua kuizima simu kila usiku kabla ya kulala. Lakini jambo la kutisha lilitokea. Hata ikiwa imezimwa, simu bado ilikuwa inapiga. Siku moja akiwa amekaa na rafiki zake, aliamua kuwaonyesha ile simu. Alitaka kusikia maoni yao. Mmoja wa rafiki zake aliitazama kwa makini, kisha uso wake ukabadilika. Hii simu nimeiona mahali. Baraka akamwangalia haraka. Wapi? Habari, kuna kijana aliuawa wiki iliyopita. Walisema aliporwa vitu vyake, ikiwemo simu. Baraka alihisi kama damu imesimama kwa sekunde. Una uhakika? Ndiyo, hata picha ya simu ilikuwa inafanana na hii. Maneno hayo yalibaki kichwani mwa Baraka. Hakuweza kuyasahau. Baada ya siku mbili tu, polisi walifika na kumkamata. Hakujua hata nani aliyewapa taarifa. Alijikuta yupo kituoni akihojiwa. Mashtaka yalikuwa mazito: kumiliki simu ya mtu aliyeuawa. Baraka alijaribu kujitetea. Alisema aliokota tu, hakujua chochote kuhusu mauaji. Lakini hakuna aliyemsikiliza. Alipelekwa mahabusu. Usiku wa kwanza akiwa mle ndani, usingizi haukuja rahisi. Kelele za wafungwa wengine, harufu nzito ya chumba na hofu ya kesho vilimfanya ashindwe kupumzika. Hatimaye alipitiwa na usingizi. Ndoto ilianza.
Alijikuta amesimama kwenye giza nene. Hakukuwa na kitu kinachoonekana, hakukuwa na mtu. Kisha ile sauti ikasikika tena. Kubali kazi yangu. Baraka aligeuka huku na kule. Kazi gani? Kimya. Kisha sauti ikarudia. Nitakutoa hapa. Baraka alishtuka na kuamka. Alikuwa anatokwa na jasho jingi. Aliangalia pande zote. Alikuwa bado mahabusu. Alijituliza. Akajiambia ni ndoto tu. Lakini usiku uliofuata, ndoto ile ile ilirudi. Na ule uliofuata, ilirudi tena. Kila usiku ile ile sauti. Kubali kazi yangu. Nitakutoa hapa. Baraka akaanza kuchanganyikiwa. Hakujua kama anaota au kama kuna kitu kinazungumza naye kweli. Siku ya mahakama ilipofika, alikuwa amechoka kiakili na kimwili. Alisimama mbele ya hakimu, mikono ikiwa inatetemeka kidogo. Alikuwa hajui nini kitatokea. Ghafla, ile sauti ilirudi tena. Sio kwenye simu, sio kwenye ndoto. Ilikuwa ndani ya kichwa chake. Kubali kazi yangu, sasa. Baraka alijaribu kupinga, lakini hakuweza. Mdomo wake ulifunguka, na bila hata kujielewa, akasema kwa sauti kubwa, "Nimekubali." Watu wote waliokuwa mahakamani waligeuka kumtazama. Kulikuwa na ukimya wa ajabu. Hakimu alimtazama kwa sekunde chache, kisha akagonga nyundo mezani. Mahakama imejiridhisha, mtuhumiwa hana hatia, anaachiwa huru. Baraka alibaki amesimama pale pale. Hakuelewa kilichotokea. Dakika chache zilizofuata, tayari alikuwa nje ya mahakama. Hewa ya nje ilimpiga usoni, lakini hakuhisi uhuru. Ndani yake kulikuwa na hofu kubwa zaidi kuliko ile ya mahabusu. Alitembea hatua chache, kisha simu yake ikaita tena. Ile ile namba, unknown. Mikono yake ilianza kutetemeka, akaipokea pole pole. Halo? Sauti ile ilirudi, tulivu, nzito, karibu zaidi kuliko hapo awali. Sasa kazi inaanza. Baraka aliganda, hakusema neno. Na hapo ndipo kila kitu kilipoanza kuwa kweli.
Kuna wakati mtu anafikiri mateso yake yameisha, kumbe ndiyo kwanza yanaanza. Baraka alisimama pale nje ya mahakama, simu bado iko mkononi mwake, sikio lake likiwa limeganda baada ya kusikia ile sauti. Sasa kazi inaanza. Maneno yale yalikuwa mafupi, lakini yalikuwa mazito kuliko kitu chochote alichowahi kusikia. Hakujibu, hakusema neno. Simu ilikatika yenyewe. Alibaki amesimama kwa muda mrefu, macho yake yakitazama mbele, lakini akili yake ikiwa mbali kabisa. Hakujua afanye nini. Hakujua aende wapi.
Alitaka kuitupa ile simu. Alifikiria kuivunja pale pale. Lakini kitu ndani yake kilimzuia. Ilikuwa kama kuna nguvu isiyoonekana inayomfanya aiweke mfukoni tena. Alianza kutembea taratibu, akitoka eneo la mahakama. Kila hatua aliyopiga, alihisi kama kuna mtu anamtazama. Aligeuka nyuma mara kadhaa, lakini hakukuwa na mtu. Usiku ulipofika, Baraka alifika nyumbani kwake. Chumba kidogo, kimya na kilichojaa mawazo mazito. Hakuwasha taa mara moja. Alikaa gizani kwa dakika kadhaa, akisikiliza mapigo ya moyo wake. Kisha akaichukua ile simu. Aliitazama kwa muda mrefu. Kioo chake kilikuwa kinamulika uso wake uliokuwa umechoka na wenye hofu. Alifungua screen. Hakukuwa na kitu kipya. Lakini ghafla ujumbe ukaingia. Namba unknown. Mikono yake ilianza kutetemeka alipofungua ujumbe ule. Kazi yako ya kwanza iko karibu nawe. Baraka alihisi pumzi yake ikikatika. Anaishi jirani yako, anajua kilichotokea na anachopaswa kulipa. Baraka akatikisa kichwa haraka. Hapana, hapana, alijisemea kwa sauti ya chini. Hii si kweli, hii si kweli. Lakini kabla hajamaliza, ujumbe mwingine ukaingia. Usipofanya, utachukua nafasi yake. Baraka alirudisha simu mezani kwa nguvu. Alisimama. Alianza kutembea ndani ya chumba chake kama mtu aliyepoteza mwelekeo. Hii si kazi yangu. Mimi si muuaji, alijisemea. Lakini usiku huo haukuwa wa kawaida. Alipojaribu kulala, ndoto zilimrudia. Alijikuta tena kwenye giza lile lile. Safari hii hakuwa peke yake. Kulikuwa na kivuli mbele yake, kirefu, kisichoeleweka vizuri. Lakini alihisi wazi kuwa kile ndicho kilikuwa kinazungumza naye. Kazi lazima ifanyike. Baraka alitetemeka. Mimi siwezi, siwezi kufanya hivyo. Kimya kidogo kilifuata. Kisha sauti ikasema polepole sana, ulishakubali. Baraka akashtuka na kuamka. Alikuwa anatokwa na jasho jingi, moyo wake ulikuwa unapiga kwa nguvu sana. Asubuhi ilipofika, aliamua kupuuza kila kitu. Alijipa moyo kuwa ni mawazo tu, labda msongo wa mawazo baada ya kukamatwa na polisi. Alitoka nje, akaanza siku yake kama kawaida. Lakini alipokuwa anapita nje ya nyumba ya jirani yake, alisimama. Mlango ulikuwa umefungwa. Dirisha moja lilikuwa wazi kidogo. Ndani kulikuwa na giza. Baraka hakujua kwa nini alisimama pale. Hakujua kwa nini moyo wake ulianza kupiga haraka. Kisha akasikia kitu. Sauti ndogo sana, kama mtu anavuta pumzi kwa shida. Baraka alikaribia dirisha taratibu, akaangalia ndani, na alichokiona kilimfanya damu yake igande. Ndani ya ile nyumba kulikuwa na mtu amelala chini akiwa ametapakaa damu. Baraka alirudi nyuma kwa hofu. Hapana, hapana, alijinong'oneza kwa sauti ya chini. Hii si kweli, hii si kweli. Lakini kabla hajamaliza, ujumbe mwingine ukaingia. Usipofanya, utachukua nafasi yake. Baraka alirudisha simu mezani kwa nguvu. Alisimama, alianza kutembea ndani ya chumba chake kama mtu aliyepoteza mwelekeo. Hii si kazi yangu, mimi si muuaji, alijisemea. Lakini usiku huo haukuwa wa kawaida. Alipojaribu kulala, ndoto zilimrudia. Alijikuta tena kwenye giza lile lile. Safari hii hakuwa peke yake. Kulikuwa na kivuli mbele yake, kirefu, kisichoeleweka vizuri. Lakini alihisi wazi kuwa kile ndicho kilikuwa kinazungumza naye. Kazi lazima ifanyike. Baraka alitetemeka. Mimi siwezi, Siwezi kufanya hivyo. Kimya kidogo kilifuata. Kisha sauti ikasema pole pole sana.
Ulishakubali. Baraka akashtuka na kuamka. Alikuwa anatokwa na jasho jingi, moyo wake ulikuwa unapiga kwa nguvu sana. Asubuhi ilipofika, aliamua kupuuza kila kitu. Alijipa moyo kuwa ni mawazo tu, labda msongo wa mawazo baada ya kukamatwa na polisi. Alitoka nje, akaanza siku yake kama kawaida. Lakini alipokuwa anapita nje ya nyumba ya jirani yake, alisimama. Mlango ulikuwa umefungwa. Dirisha moja lilikuwa wazi kidogo. Ndani kulikuwa na giza. Baraka hakujua kwa nini alisimama pale. Hakujua kwa nini moyo wake ulianza kupiga haraka. Kisha akasikia kitu. Sauti ndogo sana, kama mtu anavuta pumzi kwa shida. Baraka alikaribia dirisha taratibu, akaangalia ndani, na alichokiona kilimfanya damu yake igande. Ndani ya ile nyumba kulikuwa na mtu amelala chini akiwa ametapakaa damu. Baraka alirudi nyuma kwa hofu. Hapana, hapana, alijinong'oneza. Alitaka kukimbia, lakini kabla hajafanya hivyo, simu yake ikaita. Unknown. Alipokea kwa mikono inayotetemeka. Sauti ile ilirudi. Umechelewa. Baraka akapiga kelele, mimi sijafanya, sijafanya chochote. Kimya kidogo. Kisha, lakini umechagua kubaki. Simu ikakatika. Baraka alihisi kichwa chake kikizunguka, hakuelewa kilichokuwa kinaendelea. Alikuwa hajafanya kitu, lakini tukio lilikuwa tayari limetokea. Dakika chache baadaye, kelele zilianza kusikika mtaani. Watu walikusanyika, polisi waliitwa. Baraka alijificha mbali kidogo, akitazama kila kitu kinavyoendelea. Aliona mwili ukitolewa, aliona uso wa yule mtu, na hapo ndipo alipotambua ukweli wa kutisha. Huyu ndiye yule mtu aliyekuwa akipiga ile simu. Uso ule ule, sauti ile ile. Mtu ambaye tayari alikuwa amekufa, alikuwa akimtafuta. Usiku ulipofika tena, Baraka hakurudi nyumbani mapema. Aliogopa, lakini mwisho wa siku hakuwa na pa kwenda. Alipofika, alikuta kitu kingine kinamsubiri. Simu ilikuwa mezani, lakini hakuiweka hapo. Alikumbuka vizuri, aliiacha mfukoni. Polepole akaisogelea. Skrini iliwaka yenyewe, kulikuwa na video. Bila kuigusa, video ilianza kucheza. Ilikuwa ni kamera ya juu kama CCTV. Ilikuwa inaonyesha chumba kile kile cha jirani yake, na ndani yake kulikuwa na mtu. Baraka alikaza macho kuangalia. Mtu yule alikuwa amesimama akitembea polepole kuelekea kwa yule aliyekuwa chini. Alipokaribia zaidi, Baraka alishtuka, kwa sababu mtu yule alikuwa yeye mwenyewe. Alikuwa akimwangalia, akifanya kitu ambacho hakumbuki kabisa kukifanya. Baraka alidondosha simu chini. Hii haiwezekani, haiwezekani, alijisemea huku akirudi nyuma. Lakini video iliendelea kucheza, na mwisho wake alionekana akigeuka moja kwa moja kuelekea kwenye kamera na kutabasamu. Baraka alikimbia nje ya nyumba. Usiku ule hakulala, alikaa nje mpaka alfajiri, lakini hata mwanga wa jua haukuondoa hofu iliyokuwa ndani yake. Sasa alijua kitu kimoja, hakuwa peke yake, na kitu kile kilikuwa kinamtumia, na mbaya zaidi, kilikuwa kinamfanya afanye mambo bila yeye kujua. Simu ikaita tena. Alipoiangalia, hakuwa na nguvu ya kuikataa. Aliipokea. Sauti ile ilirudi, tulivu zaidi, karibu zaidi. Umeanza vizuri. Baraka macho yake yalijaa hofu. Mimi sifanyi tena. Kimya. Kisha sauti ikasema kwa uzito mkubwa kuliko hapo awali. Hauna chaguo. Pause. Halafu kazi inayofuata ni ngumu zaidi. Baraka alihisi miguu yake ikikosa nguvu. Ni nani? Aliuliza kwa sauti dhaifu. Jibu lilikuja pole pole. Yule unayemwamini zaidi.
Baraka alibaki amesimama pale nje. Simu bado iko mkononi, mikono ikitetemeka. Yule unayemwamini zaidi. Maneno yale yalikuwa yanazunguka kichwani mwake kama mzigo mzito. Nani? Alijisemea. Rafiki? Ndugu? Au yeye mwenyewe? Usiku huo hakulala. Alikaa akitazama ile simu kama adui yake mkubwa. Lakini ghafla ujumbe ukaingia. Kweli iko ndani ya simu. Fungua folda ya mwisho. Baraka akasita, lakini safari hii alijua hawezi kukimbia tena. Aliifungua simu.
Akaingia kwenye mafaili. Kulikuwa na folda moja tu ambalo hakuwahi kuliona kabla, Final. Alilibofya. Ndani yake kulikuwa na video moja. Alipoiwasha, kitu cha kwanza alichoona kilimfanya ashindwe kupumua. Ilikuwa ni ile kamera ile ile ya CCTV, lakini safari hii haikuwa inaonyesha tukio la jirani yake. Ilikuwa inaonyesha mahakama. Baraka akasogea karibu zaidi na screen. Ndani ya video kulikuwa na watu wawili wakiongea kwa siri, na mmoja wao Baraka alimtambua mara moja. Ilikuwa ni mtu aliyemwamini sana, mtu aliyekuwa karibu naye kila siku, rafiki yake wa karibu, Kelvin. Baraka akashtuka. Hapana, haiwezekani. Lakini video iliendelea. Kelvin alikuwa anaongea kwa sauti ya chini. Yule jamaa alikusanya ushahidi wote, kama ile simu itapatikana, tumekwisha. Mtu mwingine akauliza, na vipi kuhusu yeye? Kelvin akajibu bila hata kusita, tayari tumemaliza. Baraka alihisi dunia inazunguka. Sasa kila kitu kilianza kuunganika. Yule aliyekuwa anapigiwa simu, yule aliyekufa, na hii simu ilikuwa ni ya mtu aliyekuwa anatafuta haki kabla hajauawa. Na mbaya zaidi, Kelvin alikuwa sehemu ya waliomuua. Baraka akakaa chini taratibu, macho yake yakaanza kujaa machozi. Kwa hiyo ndiyo maana, alinong'ona. Ghafla simu ikaita. Unknown. Safari hii alipokea bila kusita. Sauti ile ilisikika, lakini haikuwa nzito tena kama mwanzo. Ilikuwa tulivu, karibu ya kibinadamu. Umeona ukweli? Baraka akajibu kwa sauti ya uchungu. Ulikuwa unanitumia kuua watu. Kimya kidogo. Kisha sauti ikasema, hapana, nilikuwa nakulazimisha kuona. Baraka akakunja uso. Kwani yule jirani? Jibu likaja polepole. Alikuwa mmoja wao. Baraka akapigwa na butwaa. Kila niliyokuonyesha ilikuwa ni sehemu ya ukweli, lakini ulikuwa unaogopa kuuangalia. Baraka akanyamaza. Sauti ikaendelea. Kazi yangu haikuwa kuua. Kazi yangu ilikuwa kufichua. Lakini sikuwa na mwili tena. Nilihitaji mtu hai. Baraka akameza mate. Na huyo mtu ulikuwa mimi? Ndiyo. Kimya kikatawala. Kisha Baraka akauliza kwa sauti nzito, na hii kazi ya mwisho? Sauti ikajibu kwa uzito mkubwa, ni kuumaliza ukweli kwa kuutoa hadharani. Baraka akafumba macho. Kelvin. Sauti ikasema, ndiyo, huyo ndiye uliyemwamini zaidi. Baraka alihisi maumivu makali moyoni. Usaliti ulikuwa mzito kuliko hofu yote aliyopitia. Sitamuua, alisema kwa msimamo. Safari hii haikukasirika. Badala yake, ikacheka kidogo kwa utulivu. Hapo ndipo ulipofaulu. Baraka akafungua macho. Kazi haikuwa kuua. Kazi ilikuwa kuchagua tofauti. Baraka akashangaa. Kwa hiyo, peleka ile simu kwa polisi. Wape ukweli wote. Wape majina yote. Ukweli wote. Siku iliyofuata, Baraka alienda kituo cha polisi. Safari hii hakuogopa. Aliwapa ile simu, video zote, majina yote, ukweli wote. Uchunguzi ulianza. Na siku chache baadaye, Kelvin alikamatwa. Alipoletwa mbele ya polisi, macho yake yalikutana na ya Baraka. Kulikuwa na ukimya mzito. Hakuna aliyesema neno. Lakini ukweli ulikuwa tayari umeongea. Usiku wa mwisho, Baraka alikuwa amekaa peke yake chumbani. Simu ile ilikuwa mezani. Iliwaka kwa mara ya mwisho. Hakukuwa na namba, hakukuwa na ujumbe, ilikuwa ni video tu. Alipoiwasha, alionekana yule marehemu. Safari hii si kwa hofu, bali kwa utulivu. Alimtazama Baraka na kusema, asante. Umenipa kile nilichokosa. Haki. Polepole akapotea. Simu ikazimika kabisa. Haikuwaka tena. Kamwe. Msikilizaji, usiokote vitu bila kujua asili yake, hasa simu. Vinaweza kukuingiza kwenye matatizo makubwa, hata ya kisheria. Lakini pia, sio kila hofu ina maana ya kukimbia. Wakati mwingine, hofu inakufundisha kuona ukweli. Na ukweli huo unaweza kubadilisha maisha yako milele. Huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Tuachie komenti yako. Na kama bado hujasubscribe, naomba gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Asante.